Na kutokea katika ukurasa wa update, mchambuzi wa kandanda Saleh Jembe yeye ameandika moja kati ya posti ambayo aliwahi kuiandika siku za nyuma kuhusiana na kiungo Pacome Zouzoua. Sasa Saleh Jembe yeye ameweka posti ambayo aliwahi kuiposti siku Agasti 13 mwezi huu, na ilikuwa inasema hivi: kwa kiungo cha Simba kinahitaji ushindani kutoka kwa timu yenye viungo wa kazi kama Pacome Zouzoua ambaye bado hajapata nafasi kutoka kwa kocha Gamondi. Kama atampanga kama surprise star, lazima kutakuwa na utofauti kutokana na aina ya uchezaji wake na kujiamini, nguvu na uhakika, pia uzoefu wa mechi nyingi kubwa. Gamondi anapenda aina ya wachezaji wanaocheza kwa kusukuma mbele mashambulizi kwa muunganiko mmoja. Pacome ni master, hacha time ifike. Afu Saleh Jembe akaandika kitu chini, akasema Agosti 13 niliandika kuhusiana na Pacome, maneno yakawa mengi hasa baada ya kutoanza vizuri. Wale wale wanaomsifia. Okay, sometime wachezaji wanahitaji muda kuanza kufanya vizuri. Hichi ndicho ambacho amekiandika Saleh Jembe, mchambuzi mwandamizi wa kandanda hapa Tanzania, kuhusiana na performance ya Yanga, ushindi wa bao 5-0 dhidi ya KMC. Karibu S500 TV, na taarifa ni kwamba kutoka mtandaoni na taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa mtandaoni na wachambuzi wa kandanda hapa Tanzania baada ya Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya KMC katika uwanja wa Azam Complex. Mashabiki ama wachambuzi wa kandanda hapa Tanzania wanasemaje baada ya Young Africans kupata ushindi huo? Kutoka katika ukurasa wa Jemedari Saidi Kazumali, yeye ameandika na kusema Gongowazi natoa onyo kwa mwendo wa 5G, wameichabanga KMC bao 5-0 bila huruma. KMC walikuwa dhaifu kwelikweli, yani sana. Bora timu ya shule ya msingi Likonde pale Mtwara mjini, hujui kwenye hii timu wala walikuwa na plan gani kiwanjani, wanakimbizana hovyo, makosa kuanzia kipa mpaka namba 11, yote ni makosa, issue very basic. Yanga kila aliyetoka alikuwa bora, aliyeingia alikuwa bora zaidi, walikuwa wanacheza na timu mchekea. Hivi hawa kweli wanakuwa makocha wakitoka kwao huko wanajiuliza alifikaje Azam FC? Haya maneno ambayo ameandika Jemedari Saidi akianza kuhoji. Cha kwanza amehoji kwamba performance ya KMC ilikuwa chini na kufananisha na timu ambayo anaijua huko kwao huko Likonge, kwa maana timu ya shule ya msingi Likonge anajua ni timu ya wapi, kuifananisha hivyo. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza Jemedari, anasema kwamba huyu kocha wa KMC ana shida, kuna shida na anajiuliza kwa nini Azam FC walimchukua huyu kocha na kufanya naye kazi kabla ya kutua KMC. Kutoka katika ukurasa za mitandao ya kijamii ya wachambuzi wa kandanda hapa Tanzania, baada ya Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya KMC, na moja kati ya mchambuzi wa kandanda George Ambangile yeye ameandika kile ambacho anakitazamia baada ya mchezo huo. George yeye ameandika na kusema kwamba Yanga wameonesha utawala wao kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho katika maeneo yote ya uwanja dhidi ya KMC. Matumizi ya Aziz Ki na Pacome na fullback wote wawili ndio ilikuwa sumu kubwa kwa KMC pamoja na pressing nzuri ya Yanga. Weka nukta hapo. Aziz Ki na Pacome walikuwa wanabadilishana sana nafasi uwanjani kabla ya kupokea mpira. Kwenye karatasi ni kama mmoja winga, lakini Yanga wakawa na mpira wote wanakuwa kama namba 10 wawili. Namba 2, mmoja anakuwa nyuma ya striker na mwingine anaombea mpira akiwa kwenye half space ya kulia, yani katikati ya beki Wa kulia na kiungo wa kati wa KMC. Shida yake, beki ya kulia ya KMC ajui nini cha kufanya kumfuata Pacome, Aziz Ki au kukabiliana na beki wa kushoto wa Yanga anayepanda juu ambaye ni Kibabage. Wakati huo huo, Ndala anakuwa na wakati mgumu jinsi ya kukabiliana na namba 10 wawili Yanga ambao wote wapo karibu yake nyuma na kushoto kwake. KMC shape yao ilikuwa ni 4-3-3, ilikuwa nategemea bila ya mpira wawe 4-4-2, ilikuwa compact zaidi, lakini kwa kushangaza bado bila mpira walizuia wakiwa 4-3-3, bado maana yake sikujua. Kuna distance kubwa sana baina ya mstari wao wa kwanza wa ulinzi Sadala na viungo wao watatu wakati, kwa maana ya Ndala, Awesu na Tangalo. Maana yake ya Ucho anakuwa na space kubwa ya kupokea na kupiga pasi. Awesu na Tangalo wanakuwa na wanamwacha peke yake Ndala chini ya kiungo akiwa na jukumu la kukabiliana na viungo washambuliaji wa Yanga ambao ni Pacome na Aziz Ki. Space inakuwa kubwa sana baina ya mstari yote mitatu ya ulinzi kusaidia Yanga kupiga pasi mbele nyingi zinazofika kwa haraka bila pingamizi. Kipindi cha pili ndio ilikuwa tunaita one way traffic. KMC ni kama vile walikosa majibu, tanki liliisha mafuta, wakachezaji wakacheza kwa kusubiria filimbi ya mwamuzi.
Ni Yanga.
Wewe ni nani?
Mimi ni Yanga.
Usiniambie.
Mimi ni Yanga.
Niambie umejionaje leo uwanjani?
Kwa kweli timu yangu imecheza mpira mzuri sana, ina dominate, inapiga pasi, mpira wa kuweka chini, sio mpira butua butua. Mpira sambusa, kachori. Mwenyewe umejionea.
Bwana, nimeona.
Watoto wanapumulia gesi.
Umelipa shilingi ngapi?
Alo. Unauliza tena.
Kiingilio umelipa shilingi ngapi?
Yanga hata iwekwe laki tutaingia tu.
Ndio nataka nikuulize, yani Yanga hii unakubali ulipe 5,000?
Siwezi kukubali, na kama umegundua hata Tanga waliiga Yanga kuweka kiingilio kuanzia 10,000 kwenda juu. Kwa sababu Yanga sio level 5,000 tena. Hata leo ametukosea sana kuweka kiingilio 5,000. Timu kama Yanga huwezi kuiwekea 5,000.
Wamekosea sana. Sasa shilingi ngapi inabidi iwe kiingilio?
Yaani ianzie hata 25,000 kuendelea, 25, 50, 75. Au vipi mzee? Yanga hiyo.
Lakini mkiangalia wenzenu wamecheza mechi mbili wanaongoza ligi pale.
Sawa, ngoja nikwambie. Hata mwaka jana ilikuwa hivi hivi kwa Simba kuongoza ligi. Mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo Simba kuongoza ligi. Ni kawaida yao na lazima waongoze kwa sababu wametangulia wao kucheza. Hebu sasa hivi ukiniuliza goal difference, twende sawa. Simba ameshinda goli 6, ameruhusu 2. Mechi moja leo nimetia goli ngapi? Jibu nalo 5. Sijafungwa goli hapo. Nikishinda goli moja tu na pointi 6, alafu mimi ndo mkubwa kileleni, koti kubwa. Utaongea nini ndugu?
Mmeanza.
Na ukiona Simba Yanga baba, nikwambie, inatakiwa tu akubali. Sijui Yanga nini, sijui Yanga ni bora. Yanga ni bora. Tutafutie yoyote unayemjua wewe.
Hivi nani leo amekukosha zaidi?
Yaani leo ukiniuliza mtu ambaye amenikosha, yule Pacome. Nimemwangalia kwa dakika chache chache, lakini leo nimemuenjoy. Nimemuenjoy, ameonyesha burudani. Yule ni mtu na nusu.
Ni hatari.
Yanga kila mchezaji yuko vizuri, ukimwangalia Aziz Ki anawageuza kama machapati kaka. Unataka nini?
Safari njema ndugu yangu.
Asante na shukuru.
Ufike salama.